Zawadi yangu niliyowaletea watoto wangu wazuri, nimewaleteni mpira wa netball na mpira wa football. Sawa sawa, eh? Alafu nimeleta mchele kilo 30 kwa ajili ya darasa la saba kama nilivyowaahidi, na nimewaletea pia na maharage kilo 100 kama nilivyowaahidi. Sawa sawa, eh? Haya, sasa darasa la saba si wapo? Haya, wavulana watatu na wasichana watatu au watano watano, na wazazi kwa niaba, jumla kilo 100. Naomba na mipira sasa ile. Nikasema niwaleteni hizi zawadi ili darasa la saba, lakini na nyinyi muendelee kufurahi. Sawa sawa, eh? Darasa la saba tunajua hivi karibuni wanaenda kufanya mitihani, kwa hiyo tuwaletee ili waweze kuendelea kujiandaa na mitihani yao. Sawa sawa, watoto wangu wazuri. Awi. Awi. Najua nimebaki, mliniambia nini? Jezi, si ndio? Nitawatafutieni na zenyewe jezi. Kwa hiyo mniombee kwa Mungu nipate afya njema na uhai. Sawa sawa, eh? Mungu akinijalia tena nikipata riziki nitawatafutieni na jezi za wasichana pamoja na za nini? Muendelee. Kwa hiyo leo nilipata hivyo nikasema niwaleteeni. Sawa watoto wangu wazuri? Awi. Haya, niwatakieni kila laheri, masomo mema.
Kwa niaba ya wazazi, kwanza nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu kutujalia kuonana na hawa ndugu zetu ambao wametuletea msaada kwa wanafunzi wetu. Pia nawashukuru wanafunzi kwa kuona chakula kilicholetwa, na mzingatie kusoma. Sio chakula kimeletwa ukishiba umelala darasani. Sawa? Mnakula mnasoma. Basi mimi kwa niaba ya wazazi natoa shukrani za dhati kabisa kwa wageni wetu ambao wametuletea msaada kwa wanafunzi. Mungu awabariki na Mungu awajalie tena mpate tena riziki kutuletea tena. Nashukuru sana mimi.
Toa shukrani kwa ahadi ambayo umeahidi mbele yetu kwamba nitawaleteeni vifaa vifuatavyo: mchele, mtapata mipira na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli nashukuru na kushukuru sana, sababu muungwana akiahidi basi anatekeleza. Huu ndio wajibu wetu. Zaidi ya hapo nikutakie tena maisha mema, ukijaliwa tena ututembelee, kwa sababu kata hii bado viko vijiji vitano. Ukitutembelea basi tutakuja kukutana na wazazi pamoja na wanafunzi katika kata hii. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Kilichopo mbele yetu hapa ni mzigo ambao ulituahidi na kweli umetuletea. Si haba, umetupunguzia makali kwa upande wa wazazi, kwa sababu kweli ilikuwa inatupelekea wakati mwingine tunafeli kuunganisha eti programu zetu za ufundishaji. Mara inatokea tumeenda siku 5, unasikia mara Jumamosi, mara sijui maharage yameisha, sijui mara hiki kimekuwa hivi. Lakini sasa hivi kupitia mzigo huu nadhani tunakwenda kutoboa mpaka tunapotoka kwenye pepa ya mwisho, kwenye nekta. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ile movement za kwenda nyumbani kufuata si maharage kalete sasa hivi zimekwisha. Sasa tunakwenda kula na kufanya nini? Kula na kufanya nini? Na kusoma. Basi niseme nashukuru kwa mara nyingine tena, na niseme karibu tena. Mheshimiwa usichoke.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati. Kwa kweli sikutarajia kama ingekuwa haraka hivi. Ni wiki tu hii iliyopita, nadhani ni siku 3 au 4 tangu umetoa ahadi hii, na kwa muda mchache umeitekeleza. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu mimi ni mzazi na nina watoto hapa shuleni. Tulikuwa na kikao hapa ofisini cha wazazi, muda ule unanipa taarifa kwamba umekuja, nikawaomba wazazi wenzangu tuungane pamoja kuja kukupokea. Tunakukaribisha sana na tunakushukuru mno. Kweli penye nia pana njia. Mimi sikuwahi kuwaza kama hii ahadi ingetekelezeka kwa muda mchache hivi. Basi najua hata hayo mengine yatatekelezeka inshallah. Mimi nikushukuru na nikukaribishe Goima. Tuna shule 5 kwenye kata yetu, tuna uhitaji mwingi, najua kote hutaweza kufika, lakini angalau kile Mungu atakachokuwezesha utakuwa na sisi, utatusaidia. Nikutakie kila laheri.
Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopunguza. Kile kidogo ulichokitoa akupe maradufu zaidi tena. Asante sana, karibu sana kwetu.